Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, ladies and gentlemen. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea in terms of kupiga subscription pamoja na in terms of kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumeweza kupiga hatua na tumeweza kufika mahala ambapo tulipo. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Rais William Ruto aliweza kuwasili upande wa Marekani mnamo siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi ni wa 5 mwaka 2024 kwa ziara rasmi ama ukipenda state visit ambayo aliweza kupewa na rais wa Marekani Mr. Joe Biden. Na sote tunaelewa kwamba Bwana Ruto ndiye rais wa kwanza katika jimbo la Afrika kuweza kupewa state visit naye President Joe Biden, serikali yake ya Joe Biden. Na nielewa ladies and gentlemen, kwa hivyo namaanisha serikali ya Joe Biden. Maandalizi ya Rais William Ruto kutoka hapa nchini kuelekea Marekani, wale ambao wangeweza kumsindikiza, you know, when the president visits a certain country, he has to be accompanied by some delegates. So kipindi ambapo State House ilikuwa inaandaa majina ya wale ambao watakuja kumu-escort President Ruto kuelekea Marekani, Embassy ya Nairobi iliweza kukataa baadhi ya majina ya mawaziri pamoja na majina ya delegates ambao wangeweza kumuaccompany President Ruto kuelekea Marekani, kwa kile ambacho embassy iliweza kutilia dukuduku na kusema kwamba some of the names walikuwa wameweza kuhusika kwa corruption hapa nchini, walikuwa wameweza kuwahi kuhusika kuwa wafisadi, maybe waliweza kupora pesa za wananchi, maybe waliweza kuwafanyia Wakenya mabaya. Majina yako wazi, na hayo ndiyo nataka niweze kukueleza wale ambao Marekani iliweza kukataa. But from the pictures ambazo tumeweza kuona, Rais Ruto aliweza kusindikizwa na zaidi ya watu 30 ambao wanagharamikiwa na ushuru wa Wakenya. Rais Ruto katika ziara yake ya Marekani waliweza kuandamana naye Musalia Mudavadi, wakaweza kuandamana na waziri wa afya Susan Nakhumicha because walikuwa wanaenda kusign memorandum of understanding ya afya. So lazima Susan Nakhumicha angekuwa pale. Waliweza kuandamana na Foreign PS Roseline Njogu. Vile vile waliweza kuandamana naye Aden Duale, waziri wa defense. Mr. Ruto katika ziara yake ya Marekani waliweza kuandamana na waziri wa biashara Rebecca Miano. Rebecca Miano naye lazima angekuwepo because tunaelewa kwamba Rais Ruto lazima wangeenda kuweka memorandum of understanding ya biashara. So lazima waziri wa biashara mahala popote ambapo rais anaenda kutia memorandum of understanding ya trade investment, lazima Minister of Trade akuwepo pale. And that's why uliweza kuona President Ruto aliweza kutoa aliyekuwa waziri wa biashara Moses Kuria kutoka kwa hiyo wizara ya trade akamchukua Public Service and Delivery, because once a time America rejected Moses Kuria at her meeting because tunaelewa kwamba kile kipindi cha maandamano Moses Kuria amewahi posti kwamba Raila Odinga angefariki kipindi fulani na aweze kuzikwa kipindi fulani. So Kutokana na kwamba Marekani iliweza kumkataa Moses Kuria asiingie kwenye mkutano wao, iliweza kubidi Rais Ruto akaweza kumtoa Moses Kuria kwa wizara ya Trade, akamchukua Public Delivery, akaleta Rebecca Miano ili mahala popote ambapo atakuwa anaenda asije akafungiwa nje. And that's why tumeweza kuona Moses Kuria hajaweza kuenda na President Ruto upande wa Marekani. Vile vile katika ziara ya Marekani, Rais Ruto aliweza kuandamana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, gavana wa Machakos, I think gavana wa Machakos anaitwa Wavinya Ndeti. Tuko na Gladys Wanga vile vile yuko pale. Tuko na Dennis Itumbi, mtu wa mkono wa William Ruto yuko pale. Aaron Cheruiyot, seneta wa kaunti ya Kericho, yule mwenye anaambia Wakenya kwamba wameweza kuleta tax ya mikate ili kuweza kuadhibu matajiri wale ambao wananunua mikate, maskini hawanunui mikate. Wanataka kuweza kuweka Wakenya pamoja na matajiri on the same page. Hiyo ni thinking yake Aaron Cheruiyot. Vile vile katika ile ziara tuliweza kuona Kimani Ichung'wah pamoja na mchekeshaji Butita. By the way, kuna wale ambao wataweza kusema kwamba nawadanganya. Picha ndio hizo hapa hivyo. Picha ndio hizo hapa hivyo. Picha ya kwanza unaona Rais Ruto hapo hivyo, kando kuna mkewe na hapo kando kuna huyu Dennis Itumbi. Picha nyingine unaona Kimani Ichung'wah akiwa na smile kabisa. Picha ya tatu unaona hapo Wavinya Ndeti wakiwa na Gladys Wanga pamoja na wakiwa naye Anne Waiguru pamoja na Meg Whitman. Picha ya nne unaona hapo kuna Aaron Cheruiyot. Picha ya tano unaona ma DVD yuko hapo. Picha ya sita unaona Susan Nakhumicha. Alafu picha ya saba ambayo imeweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mwendo wa kasi, Rais Ruto yuko Marekani na familia yake hiyo ambayo unaona hapo. Huyo ni rais na mke wake Rachel Ruto pamoja na watoto wake watatu. So Rais Ruto waliweza kuandamana na watoto wake watatu kuelekea Marekani kwa ziara rasmi ya serikali ama ukipenda state visit. So katika hii kanda, mpenzi mtazamaji, tunataka kuweza kuangazia mawaziri ambao waliweza kukataliwa na embassy ya Marekani wasije wakaenda na William Ruto upande wa US because of engaging in corruption activities. Before we do that, let me just request you, ladies and gentlemen, if you are getting us for the first time, please take your 1 second or two, upige subscription, like video, alafu uweze kushare kanda hii. Ukishafanya hivyo, utakuwa umepiga jeki kituo hichi kiendelee kugrow. First of all, ladies and gentlemen, for you to accompany a president to a certain country, your ministry must have a memorandum of understanding. Ili uweze kumsindikiza rais kama wewe ni waziri kuelekea kwa taifa lingine mahala ambapo anaelekea, lazima wizara yako waende kutia makubaliano baina ya Kenya na hilo taifa ambalo rais anaenda. So katika ziara ya Rais Ruto, number 1, Rais Ruto anaenda kutia memorandum of understanding for clean energy and renewable energy. Wanaenda kutia makubaliano ili kuweza kuunda hewa safi na renewable energy. Kipindi ambapo wanaenda kutia wino kati ya Amerika na Kenya kwa makubaliano ya renewable energy and clean energy, wizara ambayo ingepatikana pale ni wizara ya energy ambayo inasimamiwa na Davis Chirchir, ili waziri wa Kenya aweze kutia wino pamoja na waziri wa Marekani aweze kutia wino. But among those delegates that accompanied President Ruto to America, Davis Chirchir is nowhere to be seen. Is Davis Chirchir among those people who are corrupt? Yes. Davis Chirchir, kipindi cha Uhuru Kenyatta serikali ya Jubilee, mwanzo mwanzo alikuwa amechaguliwa kama waziri wa energy, bado ile wizara ambayo ameweza kushikilia sasa hivi. But after 2 years Uhuru Kenyatta ejected him, aliweza kumfuta kazi kwa kuweza kusema kwamba Davis Chirchir aliweza kuiba pesa za wizara yake ya energy. So inaonekana kwamba katika kumbukumbu za Marekani waliweza kupata kwamba Davis Chirchir kipindi kimoja amewahi husika kwenye upande wa corruption, hivyo wakamweka X, hakuweza kumuakamba ni President Ruto kuelekea upande wa Marekani. Wewe angalia tu katika ziara ambazo President Ruto amekuwa akitembea, maybe wanaenda Saudi Arabia, maybe wanaenda Qatar, unapata kwamba wanaenda na Davis Chirchir ili kuweza kutia memorandum of understanding ya energy. But ziara ya Marekani, bana Davis Chirchir is nowhere to be seen. Wizara ama waziri wa pili mwenye alikuwa anapaswa kuweza kuwakamba ni President Ruto ni waziri wa Agriculture and Production. President Ruto walikuwa wanaenda kutia signature ama kandarasi ama makubaliano baina ya Kenya pamoja na Marekani in terms of agriculture and production. But Mithika Linturi is nowhere to be seen. Is Mithika Linturi corrupt? Yes. Mithika Linturi hata wewe uliweza kuona juzi aliweza kuhusika kwenye kesi cha kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni mbaya. But mawaziri wa Kenya Kwanza, yani wabunge wa Kenya Kwanza pamoja na wale wabunge ambao walikuwa wamepewa jukumu la kuweza kumchunguza Mithika Linturi wakamwacha baada ya kuweza kupewa shilingi milioni 5 5 kila mmoja. Hata kana kwamba waliweza kumsafisha bwana Mithika Linturi, ona sasa aliweza kukataliwa na Marekani asielekee pale kwa sababu amewahi husika kwenye ufisadi. Inaonekana kwamba Marekani haiendani kabisa na kitu ambacho kinaitwa corruption. Vile vile, President Ruto kipindi ambapo anaelekea katika taifa fulani lazima aweze kuenda na advisors, moso economic advisors wake, akina David Ndii, akina Henry Rotich, lazima waweze kuenda pale ili waweze kumshauri kipindi ambapo unaenda kule jukwani, unaenda kuzungumza, una represent Kenya, zungumzia kitu hichi, mambo na economic, zungumzia hivi, zungumza hivi. But ladies and gentlemen, to my astonishment, have not seen Henry Rotich. Henry Rotich once a time aliweza kuachishwa kazi naye Uhuru Kenyatta 2018 baada ya kuweza kupotea na pesa za Arror na Kimwarer. But William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, Bwana Henry Rotich aliweza kusafishwa akakaa mweupe kama pamba, kisha akapewa kazi kama economic advisor wa President Ruto katika serikali ya Kenya Kwanza. Henry Rotich was supposed to accompany President Ruto to America, but he is nowhere to be seen. Ikabidi Rais Ruto akaweza kutafuta akina CEO wa Safaricom, akaweza kutafuta akina Butita, akaweza kutafuta magavana, kisha waweze kujaza ile idadi ya wale ambao wangeweza kumsindikiza kuelekea Marekani. Ni hayo ndio niliweza kukuandalia ladies and gentlemen. Piga subscription. Je, unachukuliaje hili suala la Marekani kuweza kutilia mkazo kupiga marufuku corruption? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.